Tamko la Baraza la Ulamaa kuhusiana na janga la ugonjwa wa corona COVID-19. Kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu, Baraza la Ulamaa linafafanua na linaagiza Waislamu kufanya mambo yafuatayo. Muislamu yoyote atakayepatwa na maradhi haya ya korona ni haramu kwake kuhudhuria swala ya Ijumaa na swala za jamaa, kama ambavyo pia ni haramu kwake kuchanganyika na watu wengine, kwani kufanya hivyo ni kusambaza na kueneza ugonjwa huo kwa wenzake. Mamlaka zinazohusika zikitangaza karantini kwa eneo lolote, Waislamu wa eneo hilo wanaruhusiwa na sheria ya Kiislamu kutohudhuria swala ya Ijumaa na swala zote za jamaa, kwa sababu lengo la swala za jamaa ni kujenga umoja na pia kuleta maslahi na manufaa kwa waumini. Ama kuhudhuria huko kunapokuwa ni sababu ya kuambukizana maradhi, basi kuhudhuria huko kunageuka kuwa haramu. Hivyo swala hizo za jamaa zinazuiwa kisheria mpaka hali itakapokuwa imebadilika na kuthibitishwa na wataalamu wa afya, kama ambavyo imepokewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwazuia watu kuja msikitini ili wasiwaudhi wenzao kwa harufu iliyotokana kwenye midomo yao kwa kula vitunguu, na inatambulika kwamba madhara ya harufu ya vitunguu ni madogo mno ukilinganisha na madhara ya kuambukizana ugonjwa, hasa ugonjwa wa korona. Hivyo Baraza la Ulamaa linawataka Waislamu wote nchini pale amri ya karantini itakapotolewa na mamlaka husika kutii na kuelekeza, kwa kuwa amri hizo zinaenda sambamba na mafunzo ya dini ya Kiislamu pamoja na maamrisho yake. Kutekeleza amri hizo kwa lengo la kuokoa nafsi zisiangamie ni ibada kubwa, na mtekelezaji wa amri na maagizo haya atalipwa thawabu zisizo na kifani. Ama yule atakayepinga amri hizi atasababisha watu kuambukizwa na kufa, ataandikiwa dhambi zisizo na kifani kwa mujibu wa aya tuliyoitaja hapo juu. Baraza la Ulamaa linawataka Waislamu wote wa madrasa pamoja na viongozi wa madrasa kufunga madrasa zote kufuatia agizo la serikali kusitisha masomo kwa shule zote mpaka itakapotangazwa tena. Kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima katika kipindi hiki. Kuhakikisha waumini wote wananawa mikono kwa sabuni na maji yenye kutiririka kabla ya kuingia msikitini kutekeleza ibada. Baraza la Ulamaa linawashauri waumini wote wenye uwezo wa kwenda msikitini na miswala yao wafanye hivyo. Pia baraza linawashauri waumini wenye matatizo ya kiafya na wale wenye umri mkubwa kuswali majumbani mwao, kwani ugonjwa huu huambukizwa kirahisi kwa watu wenye sifa hizo tulizozitaja katika kipengele hiki. Kuhakikisha kuwa kanuni za usafi msikitini zinakamilishwa katika hali na ufanisi wa hali ya juu. Inashauriwa kwa kila muumini kuchukua udhu nyumbani kwake pale anapokusudia kwenda msikitini. Baraza linawataka waumini kutii na kutekeleza maagizo yote ambayo tayari yamekwisha tolewa na Wizara ya Afya katika kupambana na kujilinda na janga hili, kama vile kuziba kinywa wakati wa kupiga chafya, kunawa mikono, kuzingatia usafi kwa kiwango cha juu, kwani yote hayo ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa kwa waumini toka karne 15 zilizopita. Mwisho, Baraza la Ulamaa linawataka maimamu wote kusoma dua ya kunuti katika swala zote za faradhi. Lengo ni kumbembeleza Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili nchini na duniani kwa ujumla. Habari hizi zimetoka katika ofisi ya Mufti kwa Harith Nkussa, mwandishi maalum wa Mufti, tarehe 18 mwezi wa 3 2020, Jumatano saa 6 na dakika 5 mchana. Ofisi ya Mufti, mtaa wa Lumumba, Dar es Salaam.